Karibu katika kipindi chetu cha Neno la Uamsho na Apostle FK. Caleb wa Pentecostal Church of All Nation, Embu Kiritiri Town. Karibu katika ibada zetu Jumapili kuanzia saa 4:30 hadi saa 7. Ibada za katikati ya wiki kila Jumatano saa 10 hadi saa 12 na one on one kila Jumatano saa 4 hadi saa 9 jioni. Tupigie simu kwenye nambari 0712059113. Karibu katika mafunzo ya siku ya leo.
Karibu tena, karibu tena katika kipindi chetu cha Neno la Uamsho. Leo Mungu ametusaidia kuendelea na kupata baraka za maushuhuda za watu kutoka Murang'a, kutoka Eldoret, Nyamira, wale wanatutazama wakiwa Uvoro, wakiwa katika Uvoro TV, Neno la Uamsho huko Mombasa. Mungu awabariki sana kwa sababu ya pia watu wa Taita Taveta Voi, mumenikaribisha vizuri pale. Nimekuwa na neno la uamsho Voi na tumebarikiwa sana. Watu wameokoka, watu wamefunguliwa, watu wameendelea kuinuliwa na Mungu. Na kwa hivyo leo ningetaka tuendelee kuangalia katika kipindi cha leo kuhusu kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo na sababu yake ya kufa. Alitupatia damu yake. Tunaimba damu ya Yesu Kristo msalabani, inatuosha, inatukomboa, inatufanya yale yote yote. Na kwa hivyo ninataka tuangalie the seven drops of blood, the seven drops of blood ambazo Yesu alitoa. Kuna damu mahali kama saba ziliweza kutoka, na kama vile neno la Mungu linasema katika Hosea 4:6 ya kwamba watu wangu wapotea kwa sababu ya kukosa hekima. Leo nimekuletea hekima ili uweze kuelewa ya kwamba kuna mahali kama saba hivi damu ya Yesu Kristo ilimwagika, na ilikuwa mwagika tu kama ya mnyama ama mwanadamu mwingine, ilimwagika ikiwa na sababu, na hizo sababu tutaziangalia katika maisha ya Mkristo. Na kwa hivyo one of the main reasons the church has lost the supernatural is the lack of reverence of the blood of Jesus. Tumekosa nguvu, tumekosa uweza, tumekosa kuwa na victory, tumekosa kuwa na dominion. Kwa sababu gani? Tumekosa maarifa ya kuelewa ya kwamba damu ya Yesu Kristo haikumwagika tu, kuna sababu kubwa sana yake hiyo damu. Si kufa tu msalabani, sio kufufuka tu, kuna a great purpose, supernatural power, divinely damu ilimwagika ili kutupatia ukombozi. Kwa hivyo leo tunaangalia sababu saba za ama mahali saba ambapo hiyo damu ya Yesu Kristo ilimwagika. The seven drops of the blood of Jesus. And the first drop came from his sweat. Came from his sweat. His sweat, jasho lake. Jasho la Yesu Kristo. Na jasho hili linaonekana katika Luke 22 verse 40 to 44. Luke chapter 22 verse 40. Inasema nini? Inasema verse 40 inasema, on the reaching the place of saint, he said to them, pray that you may not fall into temptation. 41, he drew up about a stone throw beyond them, knelt down and prayed, Father, if you are willing, take this cup from me, yet not my will, but your will be done. 43, and an angel from heaven appeared to him and strengthened him. 44, and being in anguish, he prayed more than earnestly, and his sweat was like drops of blood falling to the ground. Bwana asifiwe sana. So the first drop of the blood came from the sweat. Ilitoka katika jasho lake. So ili jasho lake alilia, alikuwa anasema aondolewe kile kikombe, kwa sababu kuna kikombe alikuwa aweze kupata, kikombe cha mateso kilikuwa mbele yake, kikombe cha mateso, kikombe cha kilio, cha kupigwa, kikombe cha kukufa kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini hakukuonekana mwingine anaweza ondoa kile kikombe, hakukuwa na nafasi ya kuepuka, na kwa sababu ilikuwa mapenzi ya Mungu kukunywa kile kikombe, aliweza kuomba akasema, Bwana, acha mapenzi yako yatendeke.
Na katika yale maombi akalia sana, akaishiwa na nguvu. Malaika wa Mungu akakuja akamtia nguvu, na akamtia nguvu kufanya nini? Kuweza kukipokea kile kikombe. Akamtia nguvu ili nini? Mapenzi ya Mungu itendeke. Na mapenzi ya Mungu ilipokuwa anaipokea, maandiko yanasema akaomba, akaomba mpaka jasho lake likawa limebadilika, likawa damu. So hii damu ya Yesu iliyomwagika katika, ama hii damu ya Yesu iliyomwagika katika uso wake, from his sweat, from jasho lake, what is the purpose of it? Jesus won back our willpower. Our willpower to choose God's perfect will. Sisi kama mwanadamu tuko na nguvu za willpower. Genesis, maandiko inatuambia kwamba mwanadamu alichagua kufuata mawaidha ya shetani. Akachagua kula ule mti ambao alikuwa amekanywa asikule. Na kwa hivyo God has given the man the willpower to choose. Na hapa alipochagua vibaya, sisi sote tukawa katika mapenzi ya dunia na mapenzi ya shetani, tukaondoka katika mapenzi ya Mungu. Na kwa hivyo siku ya leo tunaangalia Yesu akikufa msalabani. The first drop was to reconcile. It was to give back. It is to win the willpower. The willpower that is from God. The God's perfect will ikatendeka katika maisha yetu. Na kwa hivyo damu ya Yesu ya kwanza iliyomwagika, the first drop ambayo ilitoka katika jasho lake, ni la kuturudisha katika willpower, ni la kuturudisha katika willpower ya ku overcome the temptations. Zile temptation Adam na Eve walipata, sisi hatuwezi pata tena, because the willpower is life. The willpower iko uhai. Tuko na uamsho, tunaamuka katika willpower. Na katika kipindi hiki cha neno la uamsho, I am just awakening you to the willpower of God, the perfect will of God to manifest in your life, the willpower of God, the power of will, the grace to say no to ungodliness, the power to say no to evil, the power to say no to any kind of temptation, iweze kuwa na nguvu katika maisha yako. So the first drop ilitupatia uwezo wa kusema ndio kwa mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu inaweza kuwa sio mazuri kulingana na wewe, lakini kwa sababu ya uwezo wa Bwana, kwa sababu the grace of God, because of the power of the blood, we are able to say yes to the will of Father. So hiyo ndiyo the first drop ambayo ilimwagika pale katika mwili wa Kristo. Na katika kipindi hiki cha kufa na kufufuka kwa Yesu, tunaona the first drop is from the sweat. Number two is back. Is back. Mgongo yake. Katika mgongo alipigwa, alipigwa. The shedding blood from his stripes on Jesus, and the whipping post. Alipigwa wakati alikuwa anapigwa akielekezwa katika pale Golgotha, alipigwa mijeledi, alipigwa, na wakati alikuwa anapigwa na wakati alifikishwa pale akiendelea kupigwa, kuna mambo yalikuwa yanaendelea. Kuna damu ilikuwa inatoka, kuna damu ilimwagika nyingi sana. Hiyo damu ya mgongoni ya wa Yesu inamaanisha nini? Inamaanisha nini? Chapter what? Chapter 4, 19, verse 1 of John. John chapter 19 verse 1. The Pilate took Jesus and had him flogged, and the soldiers twisted together a crown of thorns. Chapter 1 and verse 1 nasema he was flogged. Kuwa flogged ni kupigwa na kucharazwa na kufanyiwa dhihaka yote, kupigwa mijeledi mgongo. Na katika mgongo wake alipigwa hiyo mijeledi. Isaiah 53 verse 5 pia anasema, maandiko yanasema alicharazwa, alipigwa, alipigwa ili nini? Alipigwa ili tupone. Alipigwa ili tupate uponyaji. So ile damu ilitoka katika mgongo yake. Ile damu ilimwagika katika mgongo wa Yesu Kristo. Inamaanisha nini? Ilitupatia uponyaji. It gave us back the healing. Jesus won back our healing, our health. We receive healing. We receive healing from diseases and sicknesses through the blood of Jesus that came from his back. Kulingana na maandiko. Even Matthew 27 verse 26 inasema hiyo damu ya Yesu Kristo alipopigwa msalabani, alipopigwa mgongo, hiyo damu ndio inatupatia uponyaji. Hiyo damu ndio inatupatia uponyaji wote.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ile damu ilimwagika msalabani kutoka kwa mgongo inatupatia uponyaji. Iwe ni ugonjwa gani? Siku ya leo ninakutangazia ya kwamba ugonjwa unaondoka. Ugonjwa unaondoka katika maisha yako kwa sababu kuna damu ilimwagika. Hiyo damu ya Yesu ilimwagika, it's not a historical thing. It's not, we are not just celebrating, we are just claiming it. Hatuwezi kuwa pale ni wagonjwa na sisi hatuelewi ya kwamba ile damu iko na maana. Yesu hakuwa msalabani tu kama history. We are not just reading it as an history. We are claiming it. It is possible ya kwamba ile damu ilimwagika msalabani kutoka kwa mgongo yake inakupatia uponyaji. Na katika kipindi cha neno la uamsho na kuombea ukaweze kupokea uponyaji. Kuna wale ambao wamesema ni wagonjwa pale Kiambu, ninawaombea upokee uponyaji dana, upokee uponyaji kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Mungu Yesu alikufa msalabani akacharazwa ili wewe upokee hiyo drop, that drop of Jesus from his back inakupatia uponyaji. Kwa hivyo natangaza ugonjwa ulio ndani yako uondoke kwa sababu ya hiyo damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Tunaangalia damu nyingine ilimwagika katika another drop of blood ya Yesu ni from his sides. His sides ni katika bavu zake. Katika bavu zake kuna damu ilimwagika. And also internal bleeding. Wakati alidungwa, akafanyiwa hiyo dhihaka yote, kuna damu ilitoka pale katika bavu zake. Maandiko inasema in Luke chapter 19 anasema kwamba kuna damu ilimwagika pale, amewekwa kwa msalaba, lakini kuna damu ilimwagika wakati alidungwa, kuna damu ilitoka 34 pale maandiko katika John 19 maandiko inasema ya kwamba alidungwa, alidungwa, alipodungwa na yule ile chuma, alipodungwa damu ilimwagika, alipodungwa maji ikatoka. So ile damu ilitoka katika mbavu zake. Ilitoka ili tupokee uponyaji gani? Tupokee the healing of our hearts, our broken hearts. Tupokee back joy. Kwa sababu wakati unacheka, unacheka from your lips, unafurahia. Wakati uko healthy, unasikia unafurahia. But when you have a lot of pain in your lips, you cannot talk, you cannot have peace, una joy. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kutoka kwa mbavu zake inatupatia. And Jesus won back our right standing with God. Jesus also won deliver us from the iniquities and generation sins from Adam and Eve. And also Jesus won our joy and healed our broken hearts. Unaweza kuwa umevunjika moyo katika maisha. Unaweza kuwa moyo wako umevunjika. Unaweza kuwa umevunjika maisha. Kuna jambo umekuwa ukifanya na lile jambo linaendelea katika maisha yako, haujaridhika. Unaweza kuwa kuna program ama kuna jambo ambalo unaendelea kufanya, lakini ukakuwa you have been broken, ukavunjika moyo. Maandiko yanatuambia kwamba damu hiyo ilimwagika msalabani. Yesu alivunjika pale. Yesu alivunjika moyo pale. Alikufa pale alipodungwa. Alipodungwa pale alivunjika moyo ili wewe ujue ya kwamba hiyo damu inakutoa katika hiyo shida. Yesu alivunjika moyo ili wewe usivunjike moyo, kwa sababu damu yake inakurejesha katika health, inakurejesha katika joy, inakurejesha katika amani. Kwa hivyo hiyo damu iliyotoka katika mbavu zake inakurejesha katika kuwa na nguvu tena. It will give you joy. It is strengthening your hope. Your hearts are strengthened. Our broken hearts are being restored and refreshed because there is a blood. Kuna drop, there is a drop of blood that came from his lips. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo ninakuombea katika kipindi cha neno la mwisho ya kwamba hiyo damu iliyotoka kwa mbavu za Yesu ikakuponye kuvunjika kwako kwa moyo katika jina la Yesu Kristo. Damu ya nne iliyomwagika msalabani ni damu iliyotoka katika mikono yake. Katika mikono yake alidungwa, na alipodungwa wakati msumari ulikuwa unaingia ili aweze kuangikwa pale katika msalabani, ile mikono yake iliwekwa msumari, na ule msumari ulipokuwa unaingia kuna damu ilitoka. Kulingana na Zaburi, Psalms 22 verse 16, That alipeana mikono yake ili idungwe. He gave himself, alijipeana, alipeana mikono yake ili adungwe. Na Matthew 27:35 anasema ya kwamba walimuweka misumari katika mikono, na wakati walikuwa namuweka ile mikono katika ile msumari katika mikono yake, alipoweka mkono huu na alipoweka mkono huu mwingine, yote ilitoka damu, na there is a drop of the blood that came from those hands. So we want to see what is the purpose of that tree. What is the purpose of that drop? That Jesus won back our dominion over what we touch or work. Kwa hivyo katika mikono yetu tuko na dominion. Katika mikono yetu Yesu alipeana mikono yake ili sisi tunapoenda kuchukua kufanya kazi zetu tunaweza kubarikiwa. Genesis maandiko inasema kwamba alilaaniwa huyu Adam and Eve wakati alikuwa amebarikiwa, alikuwa ameambiwa take dominion, alikuwa ameambiwa chochote atagusa kitabarikiwa, alikuwa amebarikiwa na kazi zake, alikuwa anafanya mambo yote kwa urahisi. Lakini wakati alifanya kosa pale, aliondolewa katika dominion. Kwa hivyo hakuna kitu kingine alipokea cha baraka. Kwa hivyo Yesu amekuja sasa kuturudisha pale katika dominion kupitia mikono yake, ya kwamba chochote tutashika, chochote tutafanya, biashara yote tutafanya, prosperity is sure. Is sure kwa sababu there is a drop that came from his hands. Kwa hivyo katika mikono ya Yesu Kristo, katika mikono yake kulitoka damu, na hiyo damu ndiyo inasema ya kwamba tumebarikiwa, ya kwamba baraka zote, ya kwamba tukifanya kazi na mikono yetu tutabarikiwa, because there is a drop. Wewe ni mwanabiashara pale, wewe unafanya kazi na mikono yako, wewe unafanya kazi yeyote unafanya, mikono yako imebarikiwa, kwa sababu ukiamini damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kutoka kwa mikono yake, wewe umepokea baraka. Bwana asifiwe sana. Kuna damu nyingine ilimwagika kutoka kwa mikono, kwa miguu. Katika miguu ya Yesu Kristo pia kuna misumari ilipigiliwa pale, na hiyo damu iliyokutoka kwa miguu yake iliweza kuleta nini? Genesis chapter 1 verse 26 aliambiwa atake dominion, to go and multiply, to go and increase, to go and take dominion. Luke 10:19 aliambiwa I have given you power, I have given you authority. Enda kila mahali, ukikanyanga nge, ukikanyanga manyoka au haitakudhuru. Yesu anasema nini? Ya kwamba hii damu iliyomwagika msalabani kupitia kwa miguu yake, according to Matthew 27:35, it gave us or Jesus won back our dominion and our authority over this earth. Tumepewa authority na dominion over this earth, ya kwamba tukitembea mahali popote, tukienda kila mahali, tumepewa dominion physically and spiritual, ya kwamba hakuna roho chafu inaweza kutuzuilia, hakuna uganga ama uchawi inaweza kutuzuilia. Unakuta biashara imekuwa mahali. Nimeenda kijiji fulani katika mtaa mmoja wa kule Voi, mahali panaitwa Tausa. Pale unakuta duka zimefungwa, watu wanatoka kwa duka kubwa wanaweka kioski. Kwa sababu gani? Kuna urogi na uchawi ulikuja ukawakamata wale watu, wakatoka chini juu wakaenda chini. Lakini wakati tunaongea damu ya Yesu Kristo, tunatangaza ya kwamba uamke na ujue ya kwamba miguu yako imebeba dominion. Unaenda pale kwa duka yako, unatangaza hii mji nimebarikiwa, huu mji sitanyamazishwa. Wale walinyamazisha wengine, mimi hawataninyamazisha. Nitatake dominion, nitatake authority by the drops of blood of Jesus that came from his feet. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo ile iliyomwagika katika msalabani kupitia kwa ile miguu yake, tuko na uwezo, tuko na nguvu ya kutake dominion. Kwa hivyo ninakuombea mahali pote utakanyanga, mahali pote utaenda ukabarikiwe, mahali pote utaenda kuuliza kazi, uende ufanikiwe, kwa sababu miguu yako imesafishwa na damu hiyo iliyomwagika kwa mikono, kwa miguu yake, iko na uwezo wa kukupatia dominion. You see, God is this work of his blood. Hii damu iko divinely, it's a divinely moment. This is a divine way ya kwamba damu ilitoka kwa mikono na inatoka kwa miguu na inatoka kwa jasho lake. Kuna possibility ya kwamba these are divine ways ambazo Mungu ametupatia za ushindi. Kwa hivyo ninakuombea ushinde, ushinde katika njia zote, kwa sababu miguu yako ikikanyaga kila mahali, wewe umefanikiwa kwa biashara, kwa huduma, kwa jamii, kwa jina la Yesu Kristo. Tuangalie damu nyingine iliyomwagika pale msalabani alipowekwa kofia, aliwekwa kofia, aliwekwa kofia ya miiba.
According to Matthew 27 verse 29 to 30. Maandiko inasema kwamba alitengenezewa kofia ya miiba. John chapter 19 verse 2 tumeona ya kwamba akatengenezewa kofia ya miiba. Na wakati aliwekwa ile kofia wakati inawekwa ilimdunga yeye kichwa, ilimdunga yeye. I was just watching a video. Nilikuwa naangalia hiyo video ya crucifixion, nikaona vile jamaa anang'ang'ana kuisukuma, anaisukuma kabisa. Askari mwingine anaisukuma pale, wanaisukuma iingie kwa kichwa, na ile miiba ikamdunga, na wakati inamdunga damu inatoka inateremka. So we need to know why this blood. Kwa nini damu ya Yesu, or this drop of blood from his hand mean? Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Jesus won back our prosperity. Our prosperity came from our thinking, our mind. Mungu ametupatia akili na ametupatia uwezo wa kutengeneza utajiri. According to Deuteronomy 8:18, ya kwamba ametupatia uwezo wa kufanya kupata utajiri. He has given us ability. He has given us mind. He has given us sober mind. Unaweza jua ni nini unaenda kufanya. God has given us that ability. And so wakati prosperity yetu imechukuliwa pale katika Genesis, Mungu kupitia Yesu Kristo lazima ange restore. So we are being restored to this prosperity, because prosperity isipotoka kwa akili zetu iweze kutoka kwa Mungu mwenyewe, hatuwezi. So the blood of Jesus that came from his drop, from his head, gave us back our prosperity. Kwa hivyo utajiri wetu na kufanikiwa kwetu kunatoka kwa damu ya Yesu Kristo hiyo iliyomwagika. Aliwekwa kofia ya miiba ili sisi tuweze kuwa na kofia ingine nzuri. The kofia ya utajiri, kofia ya mambo mazuri, kofia ya heshima. Aliwekwa ile kofia mbaya ya miiba ili sisi tutakapokuwa tukiishi dunia hii tusiishi kama watu ambao wako na woga, tusiishi kama watu ambao tumepigwa, tusiishi kama watu ambao hawana hope. We are also given peace of mind kupitia hiyo damu ya Yesu Kristo. So hiyo damu inatupatia peace of mind, inatupatia kuwa na mwelekeo wa maisha, inatupatia uwezo wa kumake decision, inatupatia uwezo wa kukua focused, kwa sababu maisha yetu na akili yetu imefunguliwa. We are not confused. We are not confused in what we are doing. We are sure of what we are doing. And this surety tunapewa because there is a drops of the blood that came from his head. Na ninakuombea katika kipindi hiki cha neno la uamsho ya kwamba akili yako iwe pamoja. Akili yako ambayo imechanganywa, shetani anachanganya watu akili. Unaanza biashara hii, unaacha unaenda ingine. Unaanza huduma hii, unaenda ingine. Ninakuombea uwe focused, ujue the purpose you are living. Mungu akupatie sober mind katika jina la Yesu Kristo. Kama kichwa yako imechanganyika, umechanganyikiwa, haujui ni nini unapaswa kufanya wakati huu, hauelewi. Kanisa linachanganyikiwa, halielewi ni wakati gani. Wakati wa kuomba hatuombi, tunakuwa na siasa. Though the time we are living in sio time ya kuzurura, sio time ya siasa, sio time ya kufanya siasa wengine. Ni time ya kumwangalia Yesu, ni time ya kumwangalia Yesu kama aliyemwaga damu yake msalabani, and the drops of the blood from his head gives us peace of mind, give us peace of mind, give us sober mind, give us prosperity. Na kwa hivyo ninawaombea washirika wote wa Uvoro TV katika kipindi hichi cha neno la uamsho, Mungu awasaidie na Mungu awainue na akuponye maisha yako na akili yako ili uweze kuwa na uzima katika jina la Yesu Kristo. Another drop of blood ya saba ambayo inaleta ukamilifu. Huu ni ukamilifu. Damu ya ukamilifu hii ilitoka wapi? From his face. From his face. Alicharazwa makofi, akaguzwa, akatolewa nywele yake yote ikatolewa, kwa sababu alifanyiwa hizo dhihaki zote. Na tunaona hivyo kupitia neno la Mungu katika Isaia 50 verse 6 tunaona akifanyiwa hizo dhihaka zote. Ile damu yote ilimwagika pale katika his face, his beard, ikatolewa. Walipokuwa na nyoa hizo, wakati walikuwa nazitoa, kuna damu ilimwagika pale. Verse 6, 50 verse 6, I offered my back to those who beat me, my cheeks to those who pulled out my beard. Kwa hivyo walimfanyia hizo dhihaka zote. I did not hide my face from mocking and despising. Yesu alijipeana kufanyiwa zile dhihaka zote, na katika zile dhihaka kumtoa zile beard, kumtoa yote, damu ilianza kumwagika pale. And so hiyo dhihaka yote, it was dishonor. Hiyo ni kudishonor, ni kumtoa honor. Alijipeana, akawa sio honorable tena, akaharibiwa, akawa vesi yake sio nzuri, akatolewa ile nywele yote akatolewa. Maandiko inatuonyesha kwamba Jesus won back our honor. Honor. Heshima. Tunaweza kuwa hatuna heshima, tunaweza kuwa hatuna heshima, lakini Mungu kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale katika msalaba, alipotolewa ile bia, wakati alidhihakiwa, wakati alikuwa anacharazwa kwa uso, hiyo damu ilitupatia heshima. Na kwa hivyo tunaweza kuwa hatuna pesa, tunaweza kuwa umetoka katika jamii tu haina maana, jamii ambayo haijulikani sana, lakini nataka kutangazia kwamba usiwahi jidharau tena, usidharau kwenu tena, usidharau jina lako tena, usidharau familia yenu tena, maana mmeokolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Na Yesu alidhihakiwa ili uweze kupokea honor. So uko na heshima yako kwa sababu ya Yesu Kristo. Wanaweza kukataa kuheshimu hiyo kanisa, wanaweza kukuheshimu wewe, wanaweza kukataa kuheshimu watu wenu, lakini ujue wewe uko na heshima umebeba kwa sababu Yesu msalabani amekupatia hiyo heshima. Nimeweza kukuelezea the seven drops of blood of Jesus ili uweze kuendelea kuziangalia. Na katika kipindi hiki cha neno la uamsho, ninakuombea ile damu ya Yesu Kristo iliyomwagika katika jasho lake ikakupiganie katika kushinda majaribu katika jina la Yesu Kristo. Nayo ile damu ilimwagika katika mbavu zake ikaweza kukushindania katika moyo wako uliovunjika. Mungu akutie moyo kwa jina la Yesu Kristo. Nayo ile damu iliyomwagika kutoka kwa mikono yake ikakupatie uwezo wa kufanya utajiri na kutake dominion na kutajirika kazini mwako katika jina la Yesu Kristo. Nayo ile damu iliyomwagika katika miguu yake ikakupatie power and authority, ikakupatie dominion and authority mahali pote utaenda uweze kukubalika katika jina la Yesu. Nayo ile damu iliyomwagika katika kichwa chake msalabani pale alipowekwa ile kofia, ikakupatie sober mind, ikakupatie peace of mind, ikakupatie prosperity katika jina la Yesu Kristo. Nayo ile damu iliyomwagika kutoka kwa his face, kwa uso wake wakati alikuwa anafanyiwa dhihaka, ikakupatie honor, ikakupatie heshima, ikakupatie glory, ikakupatie kupendeka katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki, Mungu ainue. Amen.
Ili kusaidia injili hii kuwafikia watu wengi zaidi, unaweza kutuma mchango wako kupitia paybill 874950, account number 113636. Mungu akubariki unaposimama na mtumishi wake na kushiriki katika kazi hii ya kiroho.